Na huduma ya vijana kwa taifa yani NYS kutoka 20,000 kwa waliosajiliwa mwaka huu hadi takribani 100,000 ifikapo mwaka 2027. Waziri wa Utumishi wa Umma Geoffrey Ruku amesema kuwa upanuzi huo ni sehemu ya mkakati mpana wa serikali wa kutumia kikamilifu uwezo wa vijana huku ikikabiliana na tatizo la ukosefu wa ajira na kuboresha utoaji wa huduma kote nchini. Akizungumza wakati wa ziara yake katika kituo cha NYS cha Yatta, kaunti ya Machakos, Waziri Ruku amesema kwamba serikali imeanza mchakato wa kibiashara kwa shughuli mbalimbali za NYS huku kilimo kikifanywa kipaumbele maalum ili kuwezesha huduma hiyo kujitegemea zaidi na kuwa na tija kwa taifa.
We have many young people across the Republic of Kenya, and the government is committed to ensure that moving forward, the intake, which at the moment is 20,000 youth who have been enrolled this year in NYS. Moving forward, we are going to increase that number from 20,000, and we want to push it by 2027, 2028 to 100,000 young people getting enrolled in NYS so that we can do the paramilitary training, national service, as well as vocational training. Commercialization is the way to go of National Youth Service. And I want to call upon the National Assembly, any amendment of National Youth Service Act, which will be forwarding to the National Assembly, so that we can streamline the legal framework. Please, let's expedite the process, let's expedite the amendment of the bill so that National Youth Service can be self-reliant.
Nao wakazi wa kaskazini